Pambano kuu la kutisha, Stefano alihubiri, mioyo yao ikachomwa, wakamtoa nje, wakampiga kwa mawe. Stefano alikufa kwa kutenda mema, tuweni nayo mioyo ile ya kishujaa, nasi tukimwomba Mungu, nasi tutashinda. Muumba wa mbingu na vyote, hashindwi na kitu chochote. Stefano alikufa kwa kutenda mema, tuweni nayo mioyo ile ya kishujaa, nasi tukimwomba Mungu, nasi tutashinda. Muumba wa mbingu na vyote, hashindwi na kitu chochote.
Alafu ukatola luchana luyaga ukaangalie kabovu nalūno.
Petro na kina Paulo walihubiri Injili, Injili ya wokovu, watu waokolewe. Shetani akakasirika, akawaweka gerezani, lakini Mungu muumbaji akawatoa gerezani. Stefano alikufa kwa kutenda mema, tuweni nayo mioyo ile ya kishujaa, nasi tukimwomba Mungu, nasi tutashinda. Muumba wa mbingu na vyote, hashindwi na kitu chochote. Stefano alikufa kwa kutenda mema, tuweni nayo mioyo ile ya kishujaa, nasi tukimwomba Mungu, nasi tutashinda.
Unaona picha yake quality. Picha yake si unaona na hivyo na ubora.
Muumba wa mbingu na vyote, hashindwi na kitu chochote. Nasi tumo kwenye pambano, pambano kuu la kutisha, Shetani atakapoanza kuwatesa watu wa Mungu, wengi watamkana Mwokozi wakiogopa kuuawa, lakini silaha za Mungu tutamshinda Shetani. Stefano alikufa kwa kutenda mema, tuweni nayo mioyo ile ya kishujaa, nasi tukimwomba Mungu, nasi tutashinda. Muumba wa mbingu na vyote, hashindwi na kitu chochote. Stefano alikufa kwa kutenda mema, tuweni nayo mioyo ile ya kishujaa, nasi tukimwomba Mungu, nasi tutashinda. Muumba wa mbingu na vyote, hashindwi na kitu chochote.